Katika mji maarufu uitwao Kaloleni, kulikuwa na familia tajiri sana yenye mtoto mmoja tu wa kiume aitwaye Barisa. Barisa alikuwa akihimizwa sana apate kuoa mapema, lakini alitaka mke mwenye maadili mema na mapenzi ya kweli. Kwa hiyo, aliamua kujivisha uhusika wa kimaskini na kuhamia kijiji jirani asipojulikana kwa matumaini ya kumpata mwanamke mwenye matarajio yake. Mji wa Kaloleni ulikuwa ukijulikana kwa maisha ya kifahari na ilikuwa ngumu kupata mwanamke mwenye maadili atakayo yeye. Barisa alipowaambia wazazi wake kuhusu mpango wake, kwanza walipinga vikali. Hawakuweza vuta picha mtoto wao, mrithi wa utajiri mkubwa, akiishi katika kijiji maskini kama mtu mnyonge na fukara. Hata hivyo, Barisa aliwashawishi kuwa yeye tayari anajulikana na karibu kila mtu Kaloleni kama mtoto wao, na hivyo kila mwanamke atafanya lolote kumvutia bila kufichua tabia zao halisi. Mwishowe wazazi wake walikubali mpango wake na kumruhusu aendelee, lakini walimpa miaka 2 tu kurudi na mke au watamtafutia mwanamke wao, na atakuwa hana chaguo ila kumkubali yeyote watakayemchagulia. Kwa mwezi mmoja, Barisa aliacha nywele zake zikiwa hazijachanwa na ndevu zake zikiwa hazijashughulikiwa ili aonekane mchakavu na maskini. Baada ya hapo, alikwenda sokoni na kununua nguo za bei nafuu na kuanza safari yake kwenda kijiji cha jirani alichoweza kukipata. Alipofika kwenye kituo cha basi, dereva alimuuliza anataka kwenda wapi. Barisa alifikiria kwa muda na kumjibu dereva, "Nilikuwa mfanyabiashara lakini nilipoteza kila kitu. Natafuta kijiji chenye watu wema na wakarimu ambapo naweza kuanza maisha upya tena." Dereva alimwangalia Barisa kwa huruma na kumwambia, "Niruhusu nikuchukue kwenye kijiji changu. Watu wangu ni wema sana na hautakuwa na wakati mgumu kuanzisha tena maisha yako huko." Barisa alimshukuru dereva na akaingia ndani ya basi. Walipofika kijijini, tofauti kabisa na Kaloleni, kulikuwa hakujaendelea sana lakini watu walikuwa na mahitaji ya msingi ya kijamii tu. Dereva alimchukua Barisa nyumbani kwake na kumtambulisha kwa mke wake na watoto. Mke wa dereva alimkaribisha Barisa kwa moyo mkunjufu baada ya mume wake kumweleza kuhusu matatizo yake. Alimwandalia chumba kidogo ambapo Barisa atakuwa akiishi kwa muda hadi mambo yake yatakapokuwa sawa. Barisa alishukuru sana. Kesho yake, Barisa alianza jitihada zake za kutafuta mwanamke anayeweza kumuoa. Kujifunza njia ya maisha yao ilikuwa ngumu, lakini aliamua kujitahidi hadi mwisho. Alianza kwa kutafuta kazi na hatimaye alipata moja katika soko kuu. Alipewa mkokoteni na kazi yake ilikuwa kubeba bidhaa za wateja walizonunua kutoka sokoni hadi nyumbani kwao. Barisa alikuwa jamaa la miraba, hivyo kazi hiyo haikuwa ngumu sana kwake. Watu wengi aliowatolea huduma walikuwa wakorofi na wasio na fadhila kwake, walimdharau na kumzungumzia vibaya kwa jinsi alivyokuwa amevaa na kazi aliyofanya. Siku na miezi ilipita na baada ya kukaa kijijini kwa mwaka mmoja na miezi 6, Barisa alikuwa tayari amekata tamaa ya kumpata mke huko kijijini. Alijadili na dereva na kumwambia kwamba anataka kuoa, lakini wanawake wote aliokutana nao kwa miezi 18 iliyopita walikuwa wakorofi na katili kwake. Hata hivyo, dereva alimsihi asikate tamaa bado. Badala yake, alipendekeza Barisa aende soko, tofauti na ile aliyokuwa akienda mara kwa mara tangu alipofika kijijini. Pengine angekutana na watu wapya, kwa vile baadhi ya wakazi wa kijiji wanapendelea masoko mengine. Lakini alimwonya Barisa kuwa wasukuma mikokoteni hawapati pesa nyingi huko. Wiki moja baada ya Barisa kuanza kwenda soko mpya aliyoambiwa, aliona wanawake wawili. Walikuwa wamemaliza kununua vitu vingi, hivyo aliwafikia na kuwapa huduma ya kubeba bidhaa zao. Majina yao yalikuwa Sofia na Rehema. Sofia alikuwa mtata sana lakini Rehema alikuwa mkarimu. Barisa alipowabebea bidhaa zao kwa mkokoteni wake hadi nyumbani kwao, Sofia alimwonya kwa ukali kuhakikisha kwamba hakuna bidhaa yoyote itakayoanguka chini, wakati Rehema alimsihi kwa upole awe mwangalifu kwa sababu barabara haikuwa laini.
Walipofika nyumbani kwao, Sofia aliingia ndani ya nyumba na kumwagiza Rehema kuziweka bidhaa ndani ya store. Barisa alijitolea kumsaidia Rehema na walipomaliza akauliza, kwa nini dada yako anakutendea vibaya na kukuachia kazi zote? Yeye ni dada yangu na tena mkubwa wangu. Nafikiri ni jukumu langu kufanya lolote analoniamuru, Rehema alijibu. Walizungumza kidogo zaidi kabla Rehema hajamuita Sofia aje kumlipa Barisa. Sofia alikuja na kutupa pesa chini ya Barisa kama ombaomba. Kisha akarudi ndani. Rehema alimuomba radhi Barisa kwa dharau alizoonyesha dada yake na kumshukuru kwa kuwasaidia. Kutokana na mazungumzo mafupi aliyokuwa nayo na Rehema, Barisa aligundua kuwa Rehema ni yatima. Mama yake alifariki miaka mingi iliyopita na baba yake akaoa mke mwingine ambaye ni mama yake Sofia. Baadaye baba yake alifariki na kumwacha mikononi mwa mama wa kambo aitwaye Zuhura. Rehema alikuwa akiteswa na kuamriwa kama mtumwa, alifanya kazi zote za kufua, kupika na kusafisha nyumba. Hakuwa na pa kuenda, hivyo ilimbidi avumilie. Ingawa Sofia alionekana mrembo zaidi kuliko Rehema, Barisa tayari alikuwa amezama katika upendo na utu wa Rehema. Kesho yake, Barisa alimuuliza mke wa dereva kuhusu Rehema. Kwa kuwa kijiji kilikuwa kidogo, ilikuwa rahisi kwa mtu kujua siri za mwenzake. Mke wa dereva alimwambia Barisa kuwa Rehema ni msichana mzuri na mnyenyekevu na karibia kila mtu kijijini alimpenda na kuvutiwa naye. Barisa aliuliza kama anapendwa na kila mtu, kwa nini hajaolewa bado? Mke wa dereva alijibu, Rehema alikuwa na wachumba kadhaa waliodhamiria kumuoa, lakini Zuhura, mama yake wa kambo, ni mkatili sana. Wakati mwanaume tajiri anakuja kutaka kumuoa Rehema, Zuhura anasisitiza mwanaume amoe binti yake Sofia badala yake. Zuhura anasema mambo mabaya kuhusu Rehema ili kumfanya mchumba abadili mawazo. Barisa alihuzunika sana baada ya kusikia kuhusu mateso ya Rehema. Aliamua kuwa atamuoa Rehema. Kesho yake, Barisa alichukua mkokoteni wake sokoni akimsubiri Rehema. Hakumwona kwa siku kadhaa hadi wiki moja baadaye alipomwona sokoni akiwa peke yake. Haraka alimkimbilia na kuweka mfuko aliokuwa amebeba kwenye mkokoteni wake. Rehema alitania akitabasamu. Si mzito sana, naweza kuubeba mwenyewe. Zaidi ya hayo, sina pesa za kukulipa leo. Usijali, nitakuhudumia bure leo. Walitembea pamoja hadi Rehema alipomaliza kununua kila kitu alichokuja kununua sokoni, na Barisa alimsaidia kubeba bidhaa hadi nyumbani. Lakini hakufika hadi kwao, alisimama umbali kidogo, ili mama wa kambo wa Rehema asimuulize kwa nini alikubali msaada wa Barisa. Hii iliendelea kwa miezi mitatu. Kila Rehema alipokuja sokoni, walitumia muda zaidi pamoja, wakifurahia uwepo wa kila mmoja. Mama wa kambo aligundua kwamba Rehema alikuwa akitumia muda mwingi sokoni na kumtuma Sofia kumchunguza. Siku moja, Sofia alipokuwa kwa uchunguzi wake, Rehema na Barisa walitumia muda mwingi wakizungumza na kucheka baada ya kumaliza kununua. Njiani kuelekea nyumbani, Barisa alimwambia Rehema kwamba amezama katika upendo na yeye na anataka kumuoa. Rehema alishtuka na kusema, lakini hunijui. Ninakujua Rehema, wewe ni mkarimu na mwenye maadili mema. Nataka uwe katika maisha yangu, tafadhali sema utanioa, Barisa alisisitiza. Rehema alijibu, wewe pia ni mwanamume mwenye bidii na ukarimu, lakini ninaogopa mama yangu wa kambo hatakuruhusu. Usijali kuhusu yeye, kama unahisi jinsi ninavyohisi, nitashughulikia yote, Barisa alijibu. Rehema hakuelewa Barisa alimaanisha nini kwa kusema atashughulikia yote, lakini alikubali kumuoa. Barisa alimnyanyua na kumbeba kwa kumbatio la furaha. Bila kujua, Sofia alikuwa akiwaangalia kutoka mbali na akaenda kuwafichua kwa mama yake, Zuhura. Barisa aliendelea kumshawishi Rehema na wakaenda nyumbani kwao kumwona mama wa kambo wake. Walipofika, Zuhura alikuwa tayari akimsubiri Rehema mlangoni. Mara tu Rehema alipokaribia, alimpiga kofi na kumwambia apige magoti chini ya jua kali.
Barisa alihisi huzuni na hasira. Alimwambia Zuhura kwamba anampenda Rehema na anataka kumuoa. Zuhura alicheka sana kwa kicheko cha dharau na kumtazama Barisa kutoka juu hadi chini. Wewe mpumbavu maskini, je, unaweza kujitunza mwenyewe tu, achilia mbali kumtunza huyu kijakazi? Zuhura aliuliza. Tunaweza kuishi pamoja mama. Tafadhali, niambie itachukua nini ili awe mke wangu, Barisa aliendelea. Zuhura alijibu kwa hasira, kama unampenda sana, ningekupa bure kwa sababu hana thamani kwangu, lakini desturi inahitaji utoe baadhi ya vitu. Basi nipe orodha na nitakuwa na vitu hivyo tayari kwa wiki moja, kama ndivyo itachukua, Barisa alisema kwa ujasiri. Zuhura alikasirishwa na ujasiri huo na aliingia ndani na kuandika orodha ya vitu vya bei ghali. Alirudi na kutupa orodha kwa Barisa. Lakini upepo ulipiga karatasi na Rehema aliokota na kuangalia orodha hiyo. Alipokiona kiasi cha jumla alishangaa. Barisa alichukua karatasi ya orodha kutoka kwa Rehema na kuangalia jumla. Kisha akamwambia, nitakuwa hapa tena baada ya wiki moja kama nilivyoahidi. Zuhura alicheka kwa dharau akiamini kwamba Barisa, msukuma mkokoteni wa kawaida, hawezi kumudu vitu hivyo hata kama angefanya kazi kila dakika ya maisha yake. Barisa alirudi nyumbani kwa dereva siku hiyo mchana. Dereva alikuwepo. Barisa alipofika alimuomba kumrudisha Kaloleni. Dereva alishangazwa na ombi lake la ghafla lakini alifanya kama alivyoambiwa. Walipofika kwenye hifadhi ya magari ambako ndio walitokea kukutana kwa mara ya kwanza, Barisa alimwambia dereva ampeleke kwenye kampuni fulani. Una uhakika? Kampuni hiyo ni mojawapo ya kampuni kubwa zaidi kuwahi kutokea huku Kaloleni. Watu wengi wanakataliwa kuingia, sembuse mtu anayesumbuka kama wewe, dereva alisema. Usijali, nipeleke tu na nitakulipa, Barisa alihimiza. Dereva alifanya kama alivyoagizwa na kumpeleka kwenye kampuni aliyotaja. Mara tu walinzi walipomwona Barisa, walikimbia haraka na kuchukua mkoba aliokuwa amebeba. Dereva alishangazwa na matukio hayo. Barisa aliwaomba walinzi kumlipa dereva na walimpa kifurushi cha pesa mpya, nyingi zaidi ya kiasi alichosema na kukubaliana na Barisa. Barisa alimshukuru dereva na akaingia ndani ya kampuni baada ya kumwahidi kumtafuta tena. Akaenda moja kwa moja kwa baba yake ofisini na kumwambia kwamba amepata mwanamke anayetaka kumuoa. Kwa ghafla, mama yake aliingia ofisini wakati huo huo akiwa na mwanamke mrembo. Mama yake alishtuka alipomwona Barisa amevaa kama ombaomba, akiwa na nywele na ndevu chafu. Mama, baba, nimepata mwanamke ambaye nataka kumuoa. Mlinipa miaka 2 lakini nimeweza kufanya hivyo ndani ya mwaka mmoja na miezi 10, Barisa alisema kwa furaha. Baba yake alimkumbatia kwa furaha lakini mama yake alionekana kuwa na huzuni. Mara tu mwanamke aliyekuja na mama yake Barisa aliposikia kile Barisa alisema, alitoka haraka ofisini huku mama yake Barisa akikimbia kumfuata. Barisa hakuelewa kilichotokea, lakini baba yake alimweleza kwamba mama yake tayari alikuwa na mtu ambaye alitaka amuoe hata kabla ya Barisa kwenda kutafuta mke wake mwenyewe. Baba yake Barisa alimpokea kwa moyo mkunjufu na kumpa ruhusa ya kumuoa Rehema. Kwa wiki moja, Barisa alirudi kijijini kwa dereva na msafara wa magari ya kifahari na gari lenye vitu vyote Zuhura aliandika kwenye orodha. Dereva na familia yake walipoona hawakuweza kuamini macho yao. Barisa alimpa dereva gari jipya na pesa nyingi za kutunza familia yake, kisha akaenda kumuona Zuhura. Sofia na Rehema walishangazwa sana kumuona Barisa akiwa kijana mwenye sura nzuri tofauti na mtu mchakavu na asiye na mpangilio waliyemjua kuwa. Gari kubwa lilipaki mbele ya nyumba yao na wanaume wenye misuli walianza kupakua vitu kwenye mlango wa Zuhura. Rehema pia alishangaa na sura mpya ya Barisa. Alikasirika kwamba Barisa alimficha hali yake halisi, lakini Barisa alimfuata na kuomba msamaha. Alielezea sababu yake ya kufanya hivyo na Rehema alimwelewa. Walikumbatiana na kuingia kwenye moja ya magari.
Sofia alijaribu kuwa mzuri kwa Barisa alipoona jinsi alivyokuwa tajiri, lakini Barisa alimpuuza na kuondoka. Barisa alifika Kaloleni akiwa na Rehema na kumpeleka kwenye saluni bora ya nywele na chapa za mitindo. Walipomaliza kumtengeneza Rehema, alionekana mrembo zaidi kuliko Sofia na yule mwanamke ambaye mama yake Barisa alikuwa amemchagulia. Barisa alimpeleka Rehema nyumbani na kumtambulisha kwa familia yake. Baba yake alimkumbatia Rehema na kumkubali kama mkwe wake, wakati mama yake aliheshimu maamuzi ya mwanao na kumkaribisha Rehema katika familia. Miezi michache baadaye, walikuwa na harusi bora na ya kifahari zaidi. Harusi yao ilikuwa gumzo la mji kwa miezi kadhaa, ilikuwa karamu ya mwaka na walifurahia maisha yao kwa furaha milele daima. Somo kuu la hadithi hii linatukumbusha kwamba haijalishi hali au mazingira yako, daima kuwa mnyenyekevu na mwenye bidii katika yote unayofanya. Watu waliokuzunguka watakuwa shahidi wa tabia yako, na hii itafungua milango ya fursa kwako kwa sababu watu wengi watakuwa tayari kusimama na kukusaidia. Dereva alipata gari jipya na fadhila kutoka kwa Barisa kwa sababu alikuwa mkarimu hata kwa mgeni asiyejulikana. Kwa hiyo, licha ya jinsi ulimwengu unavyoweza kuwa katili, daima onyesha wema kwa sababu hujui ni tendo gani la wema litakalo kufungulia milango ya fadhila kwako.